Mambo vipi mtazamaji wa Zengo Media? Leo katika kipindi chetu cha Eve Mastori uko nami Madam Eve, lakini stori zetu kwa siku ya leo tupo katika mji huu wa Majimoto katika saluni maarufu kabisa ya Pama Barber Shop. Hivyo basi tutapiga naye story mbili tatu miliki wa saluni hii, tutapata kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kazi anayoifanya, lakini tu ni kuombe mtazamaji wetu wa Zengo Media usikose vipindi hivi kwa kusubscribe ili kuweza kupata taarifa na story mbalimbali kutoka kwa Madam Eve mara tu zinapoingia mtandaoni. Karibu sana na tutapiga story mbili tatu kutoka hapa katika saluni hii ya Barber Shop kama jinsi tunavyoiona kwa muonekano huu. Tuingie ndani tuone yaliyomo na tutapata kufahamu mengi zaidi katika siku ya leo. Karibu, tembea pamoja nami. Basi mpenzi mtazamaji wa Zengo Media, kama nilivyokuambia kwamba katika Eve Mastori kwa siku ya leo tutakuwa katika saluni maarufu kabisa ya Pama Barber Shop. Ipo katikati ya mji wa Majimoto hapa. Tutapiga story mbili tatu na mmiliki wa saluni hii, tutapata kujua kwamba ni story gani, ni kazi gani au shughuli gani zinazoendelea katika saluni hii, maana ni saluni ambayo kwa Majimoto nzima inasifika sana, inazo sifa nyingi na watu wanaipenda sana, maana huduma zake ziko vizuri. Lakini pia mmiliki sasa atatuambia kwamba ni yeye anaitwa nani na kwa nini aliamua kufanya kazi hii na nini kinamfanya mpaka anakuwa maarufu. Je, ni kutokana na ubora wa kazi yake anazozifanya au ni kwa namna gani? Kaka, mambo vipi?
Na mambo poa.
Naitwa Madam Eve.
Naitwa Charles Pama.
Charles Pama.
Yeah.
Asante. Sasa Charles Pama, tupo katika saluni yako hii.
Naam. Ndio.
Tumeona ni vyema tupige story mbili tatu na wewe ili kufahamu kwamba ni shughuli gani ambazo zinaendelea hapa katika saluni hii, maana tumezoea kuona saluni nyingine wanafanya tu huduma za kunyoa lakini pia wanafanya scrubbing service. Sasa hapa kwako wewe hapa unafanya shughuli gani na ni kwa namna gani unajipatia umaarufu katika kazi yako hii?
Hii Pama Barber Shop huduma zake ni kwa ajili ya kuhudumia kunyolewa watu, na tunanyoa sisi kwa kiwango cha juu sana, na pia vifaa vyetu ni vya juu sana, ikiwa pamoja na vifaa vyetu vya kunyolewa vinatanguliwa, vinachemshwa, ndipo vinapoenda kufanya kazi.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Na sisi tunapamba mpaka maharusi, mabwana harusi, mabibi harusi, tunawapamba kwa gharama nafuu sana.
Ndio.
Yeah.
Asante. Sasa gharama zenu katika swala zima la unyoaji, na sijajua kama huduma ya scrub mnaifanya?
Yeah.
Mnafanya?
Yeah.
Sasa gharama zake zipo ni juu sana au ni za kawaida? Na hata kwa wale ambao wanahitaji tu huduma ya kunyoa wanapata huduma kwa bei nafuu au? Maana hii saluni hata ukiangalia ni saluni ambayo ipo ni classic sana. Kwa hapa Majimoto ni saluni ambayo ipo classic sana na ina sifa nyingi sana ukilinganisha na saluni zingine. Sasa bei zenu katika swala zima la unyoaji ukiachilia mbali na scrubbing.
Katika swala la huduma zetu sisi tumeweka kiwango cha katikati ili watu wote waweze kuja kuhudumiwa. Hata pia upande wa scrub pia. Upande wa scrub tumeweka bei nzuri ili kila mtu akihudumiwa, akinyolewa, aende akasafishwe ngozi yake vizuri, aende akaoshwe miguu, aende akafanyiwe steaming humo ndani. Kwa hiyo tumebalance bei, hatuna bei sisi kubwa sana, hapana, tumeweka bei za kati, watu wote waweze kuhudumiwa.
Asante, kama niweza kuona mteja mmoja hapa kaka.
Yeah.
Kwa kweli nimefurahishwa naye, maana alikuwa anafahamu kwamba pengine saluni yako hii wanaohusika kunyolewa humu au kupata huduma humu ni watu ambao ni wenye pesa zao, aidha ni wafanyakazi serikalini, lakini kumbe hata watu wa chini wanathamani katika saluni yako.
Yeah.
Na nimefurahishwa sana maana pia amefurahi hata yeye.
Asante sana.
Kwa hiyo hilo ni jambo jingine zuri sana, lakini nikuombe tu basi uendelee tu kuboresha katika hilo kwamba ukaribishe watu wa kila aina, maana wanafurahia.
Asante sana.
Lakini sasa katika saluni yako hii wafanyakazi, unafanya kazi we mwenyewe au una timu inayokusaidia katika kazi?
Sawa. Wote tunajumuika kwa pamoja, nina watu ili kazi iende mbele, wote tupo tunajumuika kwa pamoja, ikiwepo na timu yangu pia.
Ndio. Ndio.
Yeah, kwa nina watu pia hapa.
Kwa unagawa majukumu kwamba hawa ni special kwa kunyoa, hawa ni kwa scrub.
Au ni yoyote atakayeguswa kwa nafasi hiyo anaweza akaenda kuifanya, kwamba wewe upo free sasa hivi kafanya hii kazi?
Hapana, kutokana na majukumu ambayo yapo hapa tunafanya kazi zote kwa mchanganyiko wa kutokana na mteja amekuja ni vipi.
Ndio.
Kama hapa sasa hivi ulivyoona mimi nilikuwa namshughulikia mdada pale, nimemnyoa, nikampaka Moveti, nikampaka braki.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa vyote nikaendelea kufanya vitu kwa wakati mmoja na nikamuosha mimi mwenyewe.
Moja. Ndio.
Na pale unapoona kuna wadada pia wanaweza wakana scrub, wanapaka wevu, wanawaosha watu miguu. Kwa hiyo ni muunganiko wa kazi zote. Na pia hata wadada zangu hapa pia wananyoa. Ni vinyozi wazuri sana.
Kweli?
Yeah, ni vinyozi wazuri sana.
Hata mimi wanaweza wakaninyoa pia?
Wanakunyoa vizuri sana.
Basi natamani na mimi dada mmoja aninyoe.
Yeah, karibu. Karibu sana.
Maana mimi nimezoea tu kuona vinyozi wa kiume na vinyozi wa kike tunaona labda kwa mikoa iliyoendelea sana. Sasa kumbe na Majimoto pia.
Yeah. Hapana. Sasa hivi Majimoto tumeleta vitu vya kisasa, ndio maana tumeleta hata wadada wanaoweza kunyoa kwa sababu ili kazi iende mbele, isonge mbele na kuzidi kuhamasisha wakina dada kwamba hii kazi mtu yoyote anaweza kaifanya, sio wanaume tu, hata wamama pia wanaweza kaifanya hii kazi bila kuwa na hofu yoyote.
Ndio. Ndio. Ende mbele. Sasa katika hao watu mnaofanya kazi nao hapa au hiyo timu yako unaofanya kazi nayo hapa, ni unaangalia labda, unajua watu wengi, mtu kwa mfano akifungua ofisi yake ana ile hamu ya kuajili watu walioendelea, aidha wamesomea masuala kama haya ya salon, maana wanasomea watu sasa waliosomea au na kuna wengine wanapata taaluma hii kupitia aidha mtaani.
Yeah.
Kuna hizi taaluma tunazipata mtaani pia, unajifunza, uendi chuo chochote, lakini unapata mafunzo kutoka mtaani. Sasa wewe hili unapata vipi wafanyakazi wako, kwamba ni unalenga tu wale ambao wamepita katika kusomewa na vyeti au walio tu na utaalamu huo hata kama hajapita chuoni?
Okay. Yeah. Mimi ninafanya kazi na mtu yoyote ambaye yuko ana utihari wa kufanya kazi, kwa sababu kuna watu hawana pesa za kwenda huko kwenye mavyuo, lakini anakuwa na utihari wa kuweza kufanya kazi hii.
Ndio. Wewe unamfundisha.
Kwa hiyo kuna fundishwa hapa na watu wanajua vizuri sana.
Ndio.
Ndani ya mwezi mmoja anakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote. Ana uwezo wa kunyoa, ana uwezo wa kuscrub, ana uwezo wa kufanya steaming, ana uwezo wa kuosha miguu, ana uwezo wa kufanya massage za aina zote.
Asante.
Yeah.
Lakini katika kazi hizi zipo changamoto. Maana wadada hasa changamoto kubwa naweza nikaisema ni kwa wadada katika habari nzima ya swala zima la hiyo steaming, lakini pia hii scrubbing na hii massage. Massage mdada kama mdada, maeneo mengine ni changamoto kujikuta mdada anamfanyia massage aidha mtoto mteja wa kiume. Sasa hiyo inakuwaje changamoto hiyo hapa mnaikabili vipi hiyo, au haina changamoto, watu wameshalichukulia tu na wakalizoea kama sehemu zingine wanavyofanya?
Sasa hivi watu wameshajua maana ya massage ni kitu gani, tofauti na miaka ya nyuma.
Kitu gani?
Lakini sasa hivi watu wanafanya massage kwa sababu tayari wameshajua massage ni nini, massage ni kitu gani, kama scrub.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna sasa hivi changamoto zozote. Hata mtu ambaye haelewi baadaye anakuja anaeleweshwa, anaelekezwa, anakuja anakuwa vizuri kabisa.
Ndio. Na ofisi kama ofisi hii, changamoto mnazozipata aidha kutoka kwa wateja ni changamoto zipi?
Changamoto za huku, kwa sababu huku ni pembeni mwa mji kidogo.
Ndio.
Sasa tumeleta huduma kama hii, kwa hiyo tunafanya kazi kubwa ya kuweza kuwaelimisha watu wa design yote na walika yote, kwamba pale kuna watu wanakuja hapa wanaulizia tunahitaji dawa.
Ndio.
Sasa changamoto kubwa inabidi mkae mtu umwelekeze na umwelimishe. Kuna watu hawajaiviona viti kama hivi hapa au vifaa ambavyo viko humu ndani.
Ina maana wakija hapo kwa vile kuna vioo wanaona, wanajua ni duka la madawa.
Ya, wanajua duka la madawa. Mtu anakuja sasa anauliza nataka dawa.
Lakini kwamba nataka naomba aspirini au naomba Septrin.
Ya.
Lakini hujawahi kunyoa mteja akakugombeza kwamba umeninyoa vibaya au umenifanyia huduma vibaya?
Hizo changamoto tunakutana nazo. Mteja anakuwa hajaelewa.
Ndio.
Anaweza akasema ninyoe unga. Sasa unga ni badala ya kipara, kumbe hataki unga.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunakabiliana nazo. Kumbe alikuwa anataka yeye za kuchania kitana ile.
Za kitanda au umempiga za brush.
Yeye kataka za unga kabisa. Sasa yeye kupitisha mashine anasema umeshaninyoa kipara. Lakini yeye mwenyewe ndio aliyosema kwamba ninyoe za unga.
Ninyoe hivi. Lakini hata ukimkosea bado atalipa pesa au atatoka amenungunika na pesa hatoi.
Tunakaa tunayazungumza, tunaelimishana pia.
Ndio.
Baadaye unamwelekeza na anakuja kujua, maana unabidi umfundishe kwamba siku nyingine ukienda ukija hapa niambie ninyoe nywele za kuchania kitana, kwa wana Elewa hivyo.
Ndio. Ndio. Aha, ina maana kabla hujamnyoa unamuelekeza kwanza.
Ya.
Ukimwona kwamba huyu labda bado yupo chini kidogo anapaswa kuelekezwa, maana si na imani kwamba mmeshawasoma wateja, si ndio?
Ya.
Ina maana kwamba unampa kwanza darasa kwamba unamwambia sasa bwana hapa ukitaka hiki inakuwa hivi na hivi, ndio unaweza kumwelekeza kwa hivyo.
Ya, ya.
Kwamba ukitaka bingo inakaa hivi, ukitaka sponsor inakaa hivi.
Ya. Ya, ya. Ya.
Basi asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana.
Sasa kuna vifaa nimejaribu kuviona wakati napita pita huko, sijaelewa ni vinafanyikaje katika chumba cha scrub, kwamba vinafanyikaje, lakini pia hata watazamaji na imani wanaweza kuviona vifaa hivyo wakashindwa kuelewa.
Ya. Ya. Ya.
Sio kila mtu anaelewa kwamba kuna masuala kama haya, kama ulivyosema, wengine wanakuja hawajui.
Ya.
Ndio, wengine wanakuja ni hajui kabisa kwamba kuna swala kama hili, ilo ukimuelekeza na akafanywa ile huduma, kama yule mteja pale anasema kwamba alikuwa na mba lakini mba zimetoweka katika Pama Barber Shop, si ndio?
Ya. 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 Kwisha. Ya. Ya. Ya.
Sasa vile vifaa nilitamani ujaribu kutuelezea kuhusu utumikaji wake, vinatumikaje, ndio kazi zake yani.
Ya. Haina shida, kuna vifaa vya design tofauti tofauti.
Tunaweza tukapita kuviona.
Ya, haina shida, zote tukapita.
Asante.
Ya.
Wakati tunajiandaa kwenda kuona vifaa vinavyopatikana katika Pama Barber Shop, hebu tupate break kidogo, lakini tutazungumza pia na baadhi ya wateja nao watatoa maoni yao. Karibu Jiabo Stationery ujipatie huduma bora kwa bei nafuu kabisa. Huduma zinazopatikana Jiabo Stationery ni kama ifuatavyo. Tunapiga na kusafisha picha aina zote ikiwemo location photos zinapatikana. Pia tunafanya huduma ya typing, tunatoa photocopy na tunatengeneza business card, bila kusahau tunafanya video production kwa bei nafuu kabisa. Karibu uweze kuhudumiwa. Ni katika mji wa Majimoto, ukiwa Majimoto Pharmacy. Kwa mbele kidogo barabara ya Inyonga utaona jengo jipya la CRDB Bank. Pembeni mwa jengo hilo ndipo tunapopatikana, lakini ni ile barabara inayoelekea shule ya msingi Mkuyuni. Karibu uweze kuhudumiwa, au tupigie simu namba 0621 143 056 au 0788 702 268. Nyote mnakaribishwa. Mambo vipi?
Safi dada, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa. Naitwa Madam Eve. Unaitwa nani?
Anaitwa Alfred.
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 Ndio, na imani ni mteja katika saluni hii ya Pama Barber Shop.
Ndio, mimi ni mteja wa hiyo saluni.
Ni mteja wa mara kwa mara au ni mteja mgeni umevutiwa kwa siku ya leo?
Toka Pama Barber Shop ilivyoingia Majimoto, mimi niliamua kuwa mteja pasipo kujali bei, kwa sababu ya huduma zao ziko tofauti kidogo na saluni zingine.
Ndio. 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 Kwa umependa huduma za Pama Barber Shop?
Nimeipenda huduma ya Barber Shop zaidi.
Aha. Kwa hiyo wale ambao hawajaifahamu hii Barber Shop,
Wale ambao hawajaifahamu Pama Barber Shop, mimi nawaambia tu waifahamu kuanzia sasa, kwa sababu kwanza vinyozi ni vinyozi waelewa, alafu pia huwezi kuondoka na nywele, kwa sababu ukinyolewa hapa, hata kama una pesa yako ndogo, ni lazima utanawa, utapaka mafuta kichwa chako, utaondoka uko safi strong, yani hauna nywele nywele zile.
ina maana hata ulikuwa unasubiriwa ukumbini kwenye harusi unapitilia moja kwa moja.
Unapitiliza moja kwa moja, sio kwamba paka upitie nyumbani ukaoge, sijui ufanye nini.
Hata kama ni kwenda kufanya show kwenye stage moja kwa moja.
Unaenda kufanya show moja kwa moja. Hiyo ndio huduma ya kwanza iliyotuvutia hapa.
Alfred. Asante sana Alfred.
Ya.
Asante sana. Karibu tuweze kufuatilia vifaa vilivyoko hapa na kazi zake. Kaka, sasa hii sterilizer inafanya kazi gani?
Na hii sterilizer baada ya mtu kusheviwa, kwa hiyo hii kazi yake ni kuchemsha, kuua wale wadudu au bakteria ambao wanakuwa wametoka kwa mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo vikishafanya kazi hapo, vikiwepo mikasi, vitana na kama unavyoona hivi hapa. Kwa hiyo hapa vipo kuchemshwa.
Kwa hata hivi kwamba hivi nini vitana, hizi mashine pia nazo zinachemshwa ni humu humu.
Ya. Hivi vinachemshwa humu humu. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi, kabla mtu mwingine hajaanza kutumiwa, kwa hiyo vinawekwa humu, vinakaa kuanzia dakika 15, ndipo ukishavitumia unawesafisha na split, tunaviweka humu pamoja na vitana vyake, unakuja tuna hapa.
Ndio.
Kwa hapa tayari vinachemshwa ndani.
Sasa ulipoongea habari ya kuchemsha vifaa nikajua kwamba aidha kuna sehemu kuna jiko, aidha kuna hita, kwamba unadumbukiza kwenye maji afu ndio vinatokoswa mle kwamba vichemke mpaka wale wadudu.
Ya. Ya. Okay.
Kumbe Asante. Kwa hiyo yani kumbe ni utaalamu kwa kweli wa hali ya juu sana sana sana.
Yeah. Kuna ukishawasha namna hii huku ndani tayari unakuwa umeshazuia hewa haitoki nje.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinajitengeneza vinakuja vinaanza kuipika kwa kutumia mionzi ya joto.
Ndio.
Kwa kuna mionzi ya joto ambayo ipo humu ndani, ukishawasha inakuwa inapika vile vitu ambavyo sio kwa kupika kwa kama maji. Unatia, kuna hii inapikwa kwa kutumia mionzi ya joto.
Kidijitali zaidi.
Ya.
Kidijitali zaidi. Kiasi kwamba utakapotoa kifaa kwenda kufanyia huduma kwa mtu mwingine, anaweza hata kama umenyoa mtu mwenye mapunye, anaweza siyapate. Kama umenyoa mtu mwenye mba, mteja mwingine hawezi kupata.
Hayapati kabisa. Ya. Hapati kabisa kwa sababu tayari vinakuwa vimeshapikwa, vimeshaua bakteria wote na wadudu wote ambao wanakuwa kwa mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Ya.
Basi asante. Kunavyo vifaa vingine ambavyo pia tunatamani tuvione.
Ya.
Nimeviona chumba cha scrub, natamani sana tufahamu kazi zake.
Sawa, karibu.
Asante. Basi mpenzi mtazamaji, karibu katika chumba cha scrub cha saruni hii ya Pama Barber Shop uweze kuona vifaa au dhana zake za kazi kwamba zinatumikaje na ana vifaa vikoje, ni vya kisasa zaidi au inakuwaje. Karibu, twende pamoja nami.
Kifaa mojawapo ni kingine hiki hapa. Hii kazi yake ni kufanya ngozi iwe laini, inakuwa soft. Baada ya kumfanya mtu scrub, anakuja hii mashine inawashwa namna hii. Ikishawashwa itakuja baada ya dakika 15 itaanza kuchemsha maji kwenye ita. Baada ya kuchemsha maji inaanza kutema mvuke. Ule mvuke ambao unakuja ndani ya ngozi ya sura, inategeshwa kwenye sura, ndipo inapoanza kuua. Kama kulikuwa pia kuna bakteria ambao walikuwa wanamuathiri mtu, zingine kumletea mapele kwenye ngozi, kumletea mapunye, inakuja inaua kabisa. Kwa hii hapa mashine ndo kazi yake hiyo.
Inaitwaje?
Hii inaitwa steamer.
Stima.
Yeah, inaitwa steaming, yeah.
Naam. Sasa ina maana mtu hata akija kama ana pimpozi zake anaweza akatoka yuko vizuri kabisa.
Anatoka yuko vizuri kabisa.
Ndio.
Baada ya kufanya scrub, kama atakuwa na uwezo anailipia hii, tunaiwasha, inakuja inatengeneza usoni, inakuja na kazi nzuri, inafanya sura yako inakuwa laini na sio kakamavu, na pia inatoa mafuta ambayo yamekuwa yako ndani ya ngozi, inayatoa nje baada ya kuchemsha yale maji.
Ndio. Ndio. Ndani ya mwili.
Alafu baada ya hapo inafanya pia na muonekano mzuri wa sura.
Na kwa mteja anaweza akaitumia hii mara moja tu na akaendelea kuwa vizuri, au anatakiwa awe liwe ni zoezi endelevu kwake, au ina muda gani? Maana unaweza kuna ile kwamba unafanyiwa huduma kama hii, aidha unakaa kwa muda gani, unatakiwa tena ufanye.
Kwa sababu sisi tunakuwa tuna mihangaiko mingi kwenye mavumbi, hasa maji moto hii kuna vumbi nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapotoka mtu hapa amefanyiwa hivi, anapokuwa kwenye mihangaiko yake. Kwa hiyo tunamshauri mtu kila baada ya wiki 2 anakuja, maana anapokwenda huko anakwenda kukutana na mabakteria wengine wapya. Kwa hiyo kila baada ya wiki 2 anakuja, anaweza kana anafanya hiyo huduma.
Asante. Kwa wadada ambao wanapenda makeup, wakifanyiwa hii huduma makeup haidundi.
Yeah. Haidundi, inakaa vizuri kabisa.
Asante sana Mr. Charles.
Sawa sawa. Na pia kuna kifaa kingine hiki hapa.
Ndio. Naam.
Hii ni special kwa ajili ya kuosha miguu.
Ndio.
Wale wenye magamba makali, wengine wanaitwa makekena, wengine sio wanaita kiruga, like wenye gaga.
Wenye gaga.
Kwa hiyo hii ndo kazi yake.
Mnawasugulisha gaga.
Na pia na wale wanaopenda kuvaa sendo, wale wanaopenda kuvaa sandals, kwa hiyo hii ni nzuri sana.
Ndio.
Kwa mtu akija hapa anatumbukiza humu tukiwa tumeweka maji.
Ndio. Ndio.
Baada hapo inaanza kuchemsha na hivi vifaa vya ndani vyote vinaanza kuzunguka kumsaidia mtu kulainisha kwenye miguu yake. Kwa hiyo inatoa magaga au makekena vyote kwa wakati mmoja.
Unajua Mr. Charles, kuna watu walio na magamba au magaga hayo yaliyoshindikana.
Naam. Ya. Ya.
Sasa ina maana hata wapo wanaokaa aidha maporini, yani kwake kiatu ni kama sumu.
Ya. Ya.
Na unakuta miguu imechanika kiasi kwamba hata kunguni anaweza akajipenyeza na akapata mahali pa kujihifadhi.
Ya. Ya. Ya.
Na hao pia wanasafishika.
Yanasafishika kwa sababu hii tunapotia maji humu kuna baadhi ya vitu madawa tunayachanganya kwa wale wenye magaga sugu.
Naam. Ndio. Ndio.
Kuna deto zile za maji tunaweka.
Ndio.
Kuna vitu vingi ambavyo tunachanganya ni special kwa ajili ya kuosha miguu. Kwa hiyo tunachanganya humu kwa ajili ya kumsaidia mtu, imsaidie kumlainisha miguu. Kwa hiyo yule atakayekuja mpaka shilingi shilingi inaweza kama anatumbukia mle, lakini anatuweka zile dawa, anakuja Akishafanya hivyo pia huwa anasue mguu pia huwa unasuguliwa na vifaa maalum.
Anakuwa smooth. Ndio. Unasuguliwa. Ndio.
Kwa hiyo ukishasuguliwa mpaka inakuja inakaa vizuri.
Anakaa vizuri.
Ya.
Anakuwa kama mtoto mchanga.
Ndio maana kunaona humu kuna vitu ambavyo hivyo vinazunguka.
Ina maana unapoweka mguu hivi vina ndio.
Na pia kuna ukishaanza kuseti namna hii, kuna baadhi ya vitu vinasetiwa. Kwa unapozungusha kuna baadhi ya vitu vinamsaidia yule mtu kufanya yale maji ambayo tumetia ya dawa yaingie ndani kabisa. Alafu baada ya muda mfupi inaanza kurudi, mguu wake unakuja kuwa laini na soft kabisa.
Ndio. Lakini nahisi kama vidude hivi vinatekenya. Hawezi mteja akalo kwa maana vinapozunguka hivi hapo miguu.
Hapana. Hapana, ni kama msasa.
Ni kama anapigwa msasa hivi.
Anapigwa msasa. Kwa hivyo vinasaidia kwa sababu inatema yale maji.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa inafanya vitu kama hivyo.
Asante sana.
Ya.
Naam, lakini kunavyo vifaa vingi mpenzi mtazamaji, sio hivi tu, tutaendelea kuviona hapa na tunaendelea kugundua kwamba kwa Pama Barber Shop ambayo inamilikiwa na Mr. Charles kwamba kunavyo vifaa vizuri kwa kweli, ni vya kisasa, si ndio Mr. Charles?
Ya. Kuna
Sasa kunavyo vifaa vingine naviona hapa mbele yangu.
ya.
Navyo pia utuelezee kwamba hata watazamaji basi wanaoviona wajue kwamba hichi kinafanya kazi gani.
Sawa. Hiki kifaa kama unavyokiona, hiki kazi yake ni kuchemsha mataulo.
Na nimeona hapo kimeandikwa Towel Warmer.
Vile vifaa ya.
Naam.
Hii ndo kazi yake.
Ndio.
Unachukua vitaulo ambavyo tunakuwa tumeshaweka kwenye deto, kwenye sabuni ile deto ya maji kuua bakteria.
Ndio.
Baada ya kufuliwa vizuri kwa sabuni vizuri, ndipo vinavyowekwa humu, kwa sababu hatuamini yale maji ambayo tunafulia huenda yasiue bakteria.
Ndio. Ndio.
Kwa ukiweka humu unavichemsha, unaviweka kama vilivyo jinsi vilivyo hapa vinakuwa vimeshachemshwa.
Ndio.
Hapa vinachemka hapa kama unavyoona, kwa sababu ya kuua wale bakteria. Kwa mtu anapofanya kupukutia mtu tayari anachukua humu kikiwa kimeshaua bakteria. Ya.
Kumbe sio kama ile saluni zingine unafika, kwa mfano kama mteja anapofanyiwa huduma hapa, atakapomaliza tambala hili hili linakung'utwa, anapatikiwa mtu mwingine.
Ya. Ya. Hapana.
Hamfanyi hiyo.
Hii ikishafanyiwa hivyo, ikishahudumiwa na mteja, inachukua deto, inalowekwa, baada ya muda kama dakika 15 vinafuliwa.
Ndio. Ndio.
Alafu baada ya kufuliwa vinakuja kuchemshwa kama tunavyochemsha tena mashine zile kule, kwa ajili ya kuua kabisa kabisa wale bakteria wa mtu mwingine.
Bakteria. Lakini kuna gels mbalimbali hapa na kuna olive oil.
Ya. Ya.
Hivi pia na imani ni vifaa vinavyotumika huku, maana kule sijaviona ila huku nimevikuta.
Huku ni kwa sababu ya huku.
Kwa sababu ya huku.
Ya.
Naam. Asante. Kunacho kifaa kingine hapa pia, na natamani mtazamaji afahamu kazi yake na akione pia.
Ya. Ya. Hiki ni kiti kwa ajili ya kuoshea. Hiki ni kifaa ambacho kinatumika baada ya kufanyiwa huduma zote. Hiki ndio cha mwisho, mtu anakuja anasafishwa hapa kwa maji ya moto. Ya, ili mambo yote yawe vizuri. Hiki ni kiti kwa ajili ya kusafisha.
Anaweza akakaa au akalala.
Anaweza akakaa au akalala. Akikaa hapo kichwa kinakuja mahali hapa, wanamsafishia kwa maji ya moto, maji yanaenda shimoni huko. Ya.
Asante, ni vizuri sana. Kwa hiyo anaweza akatoka kule amenyolewa zake vizuri kabisa, akaja hapa anasafishwa, anaondoka akiwa ni msafi kabisa kama alivyotoka nyumbani.
Ya. Ya. Anasafishwa. Ya, ya.
Basi ni jambo jema Mr. Chazi, pongezi kwako.
Nashukuru sana.
Na nina imani hata wapenzi watazamaji wamefurahishwa sana na huduma hizi, na wale tu ambao mlikuwa mnatamani kufika hapa basi msisite, ni kwa Pama Barber Shop, anaitwa Mr. Charles Pama. Lakini huduma zinaendelea kama tunavyoona hapa, kunaye dada ambaye anaendelea kufanya huduma. Sister, mambo? Poa. Asante sana. Basi hebu tupate break kidogo, lakini tutazungumza pia na baadhi ya wateja nao watatoa maoni yao.
Nimekuja nimenyolewa vizuri, nimepakwa vidawa vizuri, nimeona majamaa ya mamba mamba yameisha.
Ina maana umefurahia sana hii huduma
Nimefurahia tena, nitakuja tena ninyoe tena mara ya pili.
na utaleta na wateja wengine
Na tena sasa hivi naenda kuambia kule
kwamba
kuna kinyozi kizuri sana hapa, twendeni. Wanaogopa kwenye nyumba eti hapa wananyolea watajiri tu.
ndio
Kumbe mtu yoyote yule, usiogope, ingia.
unyolewe kwenye saluni ya Pama Barber Shop.
Unyolewe, upendeze kwenye saluni ya
Pama Barber Shop.
Pama ba.
Wakikuuliza kwamba ni saluni gani unawaambiaje?
Wakiniuliza saluni, sijui sasa jina.
Ni saluni ya vioo
Saluni ya vioo safi
inayotoa huduma zote,
inayotoa huduma zote, unanyolewa, mba zinatoka, unakuwa mtu mzuri kama rais.
unanyolewa na una ndio.
Eti.
Asante sana babangu. Asante sana, tunashukuru.
Unaona mimi hapa nilikuwa mweusi sana, naona ngozi yangu inaenda inapendeza, nakuwa kumbe na mimi nimekuwa mtu.
Ndio.
Nilikuwa nimejiachaniza hivi hivi. Kumbe sasa hivi nimeona nimependeza.
Kuna mazingira yanayopendezesha. Majimoto hapa hapa.
Yaani saluni inayenyoa vizuri ndo hii sasa. Na nitaendelea kuleta na wateja hapa hapa.
Lakini pia tumezungumza na kinyozi maarufu sana anayehusika kutoa huduma za kushevu watu katika saluni hii, na watu wanamsifu kwa kazi nzuri sana. Basi tusikie machache kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Safi, naitwa Madam Eve.
Mimi naitwa Didio au Turu Mnyaturu.
Didio
Au Turu Mnyaturu.
Mnyaturu from Singida. Mnyiramba moja.
Kila kitu.
Asante basi. Leo nimeona ni vyema tupige na wewe story mbili tatu madam tumefika katika ofisi yenu hii.
Sasa
Mambo iza. Ina maana mambo mazuri au mambo poa.
mambo mazuri, mambo mazuri.
Mambo iza.
Tunaweza tukabonga Kinyaturu, ore koko.
Na ndo nasema nini?
Vijana ore.
Asante sana basi.
Shukrani sana, shukrani sana.
Tunashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana, tunashukuru.
Ndio.
Now. Hivyo ambavyo tulikuwa tukipiga story na Mr. Charles, mmiliki wa saluni hii ya Pama Barber Shop inayopatikana hapa mji wa Majimoto, katikati kabisa, ukiwa roundabout ya Majimoto kwa mbele kuelekea barabara ya Mamba. Yuko anapatikana mkono wako wa kushoto ukitoka roundabout kidogo karibu na Bonge Chips, anapatikana mazingira hayo. Hivyo basi karibu kwa huduma nzuri sana za kwa ajili ya kunyolewa, wanashevu vizuri kwa kweli, na pia huduma za scrub zinafanyika vizuri kama ambavyo tunaona wateja wakihudumiwa, lakini pia watu wanavyofurahia huduma. Tumeongea na baadhi ya wateja pia wanafurahia huduma zake. Karibu sana katika Pama Barber Shop. Karibu Jiabo Stationery ujipatie huduma bora kwa bei nafuu kabisa. Huduma zinazopatikana Jiabo Stationery ni kama ifuatavyo. Tunapiga na kusafisha picha aina zote ikiwemo location photos zinapatikana. Pia tunafanya huduma ya typing, tunatoa photocopy na tunatengeneza business card, bila kusahau tunafanya video production kwa bei nafuu kabisa. Karibu uweze kuhudumiwa. Ni katika mji wa Majimoto, ukiwa Majimoto Pharmacy kwa mbele kidogo barabara ya Inyonga utaona jengo jipya la CRDB Bank. Pembeni mwa jengo hilo ndipo tunapopatikana, lakini ni ile barabara inayoelekea shule ya msingi Mkuyuni. Karibu uweze kuhudumiwa, au tupigie simu namba 0621 143 056 au 0788 702 268. Nyote mnakaribishwa.